Sasa ni watu wangu, so video number 2 ya things ambazo Americans do ambazo Wakenya hawafanyi. Number one thing ambazo American do is that they value personal space highly. Hapa America people value being themselves and living by themselves, unlike Kenya. Kenya unakutaga people watu wanakuanga na kukua nao, so nina graduate, ninaoa, oh, ninafanya, yani people always pronounce na kuannounce vitu ambazo zinaenda kuwa happenia in advance kwa huge group of people. That's the culture of Kenyans, most Kenyans. So hapa America they do their things individually. Move out early. Most of the people hapa America unakuta mtoto akifika 18 years either ana join jeshi, most of them wana move out of their parents home because wanaanza kujitegemea. In Kenya utapata mtu hata kama hana kazi, for example 25, msichana wa 25 ama hata wengine wako 30s na vijana, kama hawana kazi wanakaa tu kwa familia zao. Hapa America ni ngumu sana upate ati mtu amezeekea hapo kwa wazazi wake unless analipa, anasaidia na wazazi wake kulipa bills. Kitu kingine ni split bills strictly. Hapa America hata ukiitwa date na mwanaume ama msichana, enda ukiwa umejipanga mudhoni, because usidhani ati huyo mwanaume junior amekuita na kulipia bills. Utashangaa sana mtu amekuita date, ikifika ni time ya kulipa yeye analipa yake, wewe ulipe. Si unaona? Ama umeitwa na beshte yako. Unajua Kenya mtu akikwambia twende na hivi tukakunywa kachai, unajua ni yeye anaenda kulipa hiyo kachai ama kasupu ama mutura. Hapa America hata tukienda na mabeshte, kila mtu anajilipia yake. Si unaona? Avoid personal question. So Kenya ni wakati nyinyi hamnaga respect. Kenya unauliza mtu, haya ulioa? Haya ulipata mtoto? Niliacha bila mtu, ukitafuta mtoto haya personal question. Hapa America huwezi uliza maswali kama hiyo sana. Haya na hiyo kazi yenu mnalipwa aje? My friend, hapa America huwezi uliza mtu maswali kama hiyo, atakuangalia hivi ashindwe. Mbona unaniuliza maswali personal? So Kenya they don't, Kenya hawanaga aibu, wanakuambia direct, na wewe siku hizi umenona. Hapa America huwezi ambia mtu hivyo, hata anaweza kusue. By the way, kuambia mtu umenona, atakusue. You are intruding another person's privacy. You know na? Another thing Americans do is that they stick rigidly to schedule. Muamerika akikwambia tunapatana kesho saa 4 ni saa 4, because time here it's money, by the way. Hapa hata kazini ukichelewa unajikuta. So there is a way tumetrainiwa ama Americans wametrainiwa ku respect time. Otherwise in Kenya ni place mtu anakuambia tutapatana saa 4. Saa 4 na nusu ndo anakuambia ya ndo natoka, nilichelewa kuamka ama bullshit. Yeah, unaona? So ma explanation. So Kenya watu hawajui ku keep time, America watu wanajua ku keep time. Plan everything ahead, calendar appointment and booking. So hapa most of the people in America they always plan everything ahead. Kama kuna appointment inakuja, kama kuna kitu kinakuja, unaiweka kwa calendar, unaambia kazini kwako. Kenya ni wakati mtu they don't plan anything. Wa Kenya ni wale watu wa kipindi cha mwisho cha lala salama ndo wanakuja ku make a decision. Haya, na nilikuwa niende hii event. Haya, na nilikuwa nifanye hivi. Haya, si unaona? Hapana. Change jobs and set often. So hapa America unakutaga watu wanabadilisha kazi hivi. Mtu anaweza kuja kazi leo, kesho hajarauka, ameenda kazi ingine. Kenya mtu akistick to kazi due to pia kazi sio mingi, unakuta mtu amezeekea hiyo kazi moja. Unakuta mtu amekaa plot moja miaka mingi. Unakuta yani watu wana stick to one place. Hapa America mtu anatoka hii kazi anaenda ingine, kidogo kidogo amehama hii nyumba ameenda nyingine, vitu kama hizo, kama sio nyumba yake ya kununua. Another thing ni prefer written communication, email and text over face to face. So hapa watu wengi ndo maana hata hapa post office bado inafanyaga kazi mabarua. So watu, because if it's not written, it's not documented and it's not true. So hapa America they prefer something ambayo wanaweza onyeshana, nilimtumia email, nilimtumia text, nilimwandikia barua. Unlike Kenya, Kenya most of the time unakuta kama post office hazifanyi kazi. Kenya most of the people vitu mingi ni face to face. Mtu ata prefer kukuja kuongea na wewe hapa kwa hapa kuliko kukutumia hizo mabarua. Anadhaniaga labda hautazisoma ama hazitakufikia. Individual success. Achievement are seen as personal. Hapa America mtu akigraduate, mtu akifanya everything, achievement ni personal. Unlike Kenya, hata mtu akigraduate NYS, kama venye niligraduate NYS, mpaka wanakijiji wanakuja kunicelebrate. Ukioa Kenya ni watu wanakuja. America hakuna mtu anakuja kukucelebrate juu umeoa. That's personal achievement. Kenya hata mtu akienda dowry anakuja kuchangisha, juu anaona ni community work. Hiyo ni kazi ya community. Kenya everything is community. Ka access ka achievement kadogo ni community. Hapa America ni individual. Who cares? Eh? Use contract for trust. So hapa America wanasema agreement ina rely on paperwork, sio mambo na relationship. Ah, huyu ni uncle yangu, ah, huyu ni sister yangu. Hapana, unajua Kenya ni who you know. Hapa America most of the time it's not who you know, it's paperwork and your qualification.
Keep religious private. So pale Kenya unakutaga watu they speak about their religious openly, ndio maana mtu utakuta wanahubiri publicly vitu kama hizo. Hapa Amerika hata huwezi uliza mtu ni wa dini gani, sio hiyo ni swali unaingilia personal privacy ya mtu. Huwezi uliza mtu ni wa dini gani unless yeye mwenyewe atake kukuambia ama mkuwe mumeingiana mumezoeana. Otherwise hapa America everybody keep their religion and belief private. Prioritize independence of our obligation, helping family is option, not assumed. Hapa America sio watu wanasaidiaga watu wengi. Unakuta hata watu hawasaidii wazazi wao because at the end of the day maybe wazazi wao pia wako kazi, wanajitegemea. Unlike Africa, Africa ni kule unakuta wazazi, madugu, madada, hata ma strangers, hata wanakijiji wanakuja ama wanakuja kukuomba. Hapa America they don't give no money. Kila mtu anaishi maisha yake. Kama una pesa enda chukua loan, kama una loan kauka kivyako. So those are some of the things ambazo American do that Kenyans don't do.